Shirikisho la soka barani Afrika limetangaza tarehe ya kuchezesha draw ya robo fainali klabu bingwa Afrika. Ijumaa ya tarehe 30 mwezi wa 4 ndiyo tarehe tajwa, tarehe ambayo tutajua nani atakutana na nani. Hadi sasa kuna timu 8 pekee ndizo zilizofuzu hatua ya robo fainali, kwa maana katika makundi manne mshindi wa kwanza na wa pili ndio wenye uhalali wa kusonga mbele. Kundi A kuna Simba kama kinara na Al Ahly akishika nafasi ya pili, huku kundi B kuna Mamelodi Sundowns na CR Belouizdad. Kundi C kuna Wydad Casablanca na Kaizer Chiefs, na kundi D kuna Esperance de Tunis na MC Alger nafasi ya kwanza na ya pili mtawalia. Kanuni hapa zinasema mshindi wa kwanza atakutana na mshindi wa pili kutoka kundi lingine, huku mechi ya kwanza itaanzia kwa anayeshika nafasi ya pili, huku anayeongoza kundi atamalizia mechi ya marudio nyumbani kwake. Je, draw itachezeshwaje? Timu zote zinazoongoza makundi zitawekwa kwenye vyungu, huku timu zinazoshika nafasi ya pili hazitawekwa. Hivyo timu zinazoongoza zitachezeshwa dhidi ya timu zinazoshika nafasi ya pili. Tukio hili litakuwa ni tukio la wazi likienda live kupitia vyombo vya habari ili kuhakikisha kuna leta uwazi katika mchakato mzima. Lakini siku hiyo hiyo timu zitakazokutana nusu fainali hadi fainali zitafahamika kwa kutumia mpango maalum ambapo itategemea na matokeo ya mechi za robo fainali. Kwa mantiki hii, Simba inaweza kukutana na timu hizi tatu zinazoshika nafasi ya pili kutoka kundi B, C na D, yaani Chabab Riadhi de Belouizdad ya Algeria kutoka kundi B, Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini kutoka kundi C na Mouloudia Club d'Alger MC Alger ya Algeria kutoka kundi D. Timu hizi zote zina uwezekano sawa wa kukutana na Simba, hivyo ni swala la kuchezesha vyungu tu. Kwa kuwa timu zote zina uwezekano sawa, basi tuseme Simba inaweza kukutana na mmoja wao. Lakini hapa leo tutachimba kiundani zaidi. Je, ni timu gani Simba akikutana nayo japo kutakuwa na mteremko? Hapa tutajibu kiufundi zaidi, hasa kwa kuzingatia takwimu za timu hizo katika mashindano haya, bila kusahau uwezo wa timu hizo dimbani, huku tukitazama ubora na udhaifu wao tukilinganisha na hali ya kikosi cha Simba kwa sasa. Kupitia hapa nitakupa jibu juu ya nafasi ya Simba kusonga mbele. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Ni imani yetu kuwa SoccerData imekuwa ikifanya kazi nzuri, hivyo tunahitaji sana sana sapoti yako ili kuhakikisha chaneli hii inakuwa zaidi. Share kazi zetu kwa marafiki, subscribe ili iwe sehemu yako ya sapoti kwetu. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Chabab Riadhi de Belouizdad. Belouizdad walikuwa kundi B, huko walikutana na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, TP Mazembe ya Kongo na Al Hilal ya Sudan na kufanikiwa kukusanya jumla ya alama 9 zilizowaweka katika nafasi ya pili nyuma ya vinara Sundowns wenye alama 13, huku Mazembe wakiwa na alama 5 na Al Hilal wakiwa na alama 4. Katika mechi zake 6 katika kundi hili, Belouizdad imeshinda jumla ya mechi 2, moja ugenini na moja nyumbani. Ametoa sare 3, moja nyumbani na 2 ugenini na kupoteza mechi moja pekee akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Belouizdad imefunga jumla ya magoli 6, 4 akiyafunga nyumbani na 2 ugenini, lakini pia amefungwa goli 6 na zote amefungiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Belouizdad ilianza mbio zake kwa sare ya kutofungana ugenini dhidi ya Mazembe, kisha wakakubali kipigo cha goli 5-1 dhidi ya Mamelodi Sundowns wakiwa katika dimba la Taifa kwa Mkapa. Kisha wakatoka sare ya goli 1-1 nyumbani dhidi ya Al Hilal, na hadi mechi tatu za awali zinakamilika, Belouizdad walikuwa na alama 2 pekee kabla ya kutoka sare ya kutofungana ugenini kwa Al Hilal, kisha kuwachapa TP Mazembe goli 2-0 nyumbani na mwishoni kuwachapa Mamelodi goli 2-0 ugenini. Kwa mujibu wa takwimu hizi ni dalili kuwa Belouizdad ni timu tishio sana na ina uwezo mkubwa dimbani. Kumbuka, imemfunga Mamelodi goli 2 pale kwa Madiba. Lakini pia TP Mazembe ameambulia alama moja pekee kati ya 6 za mechi mbili walizokutana. Lakini kubwa zaidi, ukitazama matokeo ya Belouizdad utabaini kuwa changamoto za COVID ziliwafanya washindwe kufanya vizuri katika mechi tatu za awali, wakikusanya alama 2 pekee, huku mechi tatu za mwishoni wakionyesha uwezo mkubwa na hata kukusanya alama 7. Pia Belouizdad wameonyesha kuwa wako vizuri katika viwanja vyote, yaani nyumbani na ugenini. Hivyo timu hii ni hatari zaidi. Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs walikuwa kundi C wakikutana na Wydad Casablanca, Horoya na Petro de Luanda. Kati ya mechi 6 wameshinda mechi 2 pekee, zote katika uwanja wake wa nyumbani. Sare alitoa 3, moja katika uwanja wake wa nyumbani na 2 ugenini. Alifungwa mechi moja pekee ugenini na kufanikiwa kukusanya alama 9 na kujiweka katika nafasi ya pili chini ya Wydad yenye alama 13 kibindoni. Katika mechi zote 6 Kaizer wamefunga jumla ya goli 5, 3 uwanja wa nyumbani, 2 ugenini na kufungwa goli 6 zote ugenini. Kaizer walianza safari yao ya kuisaka robo fainali katika kundi C kwa kutoa sare tasa dhidi ya Horoya katika dimba lake la nyumbani, kisha kukubali kunyukwa goli 4-0 na Wydad ugenini na kumaliza raundi ya kwanza wakishinda goli 2-0 dhidi ya Petro de Luanda nyumbani. Katika mechi za marudiano, Kaizer walianza na sare tasa ugenini kwa Petro de Luanda kisha kushinda goli 1-0 dhidi ya Wydad nyumbani na kumaliza mechi za kundi kwa sare ya goli 2-2 ugenini kwa Horoya. Hadi hapa Kaizer wanaonekana kuwa vizuri zaidi katika dimba lao la nyumbani, kwani takwimu zinaonyesha Kaizer wamekusanya jumla ya alama 7 nyumbani na alama 2 pekee ugenini. Hii ni sawa na kusema hatoki mtu First National Bank Stadium. Ushindi wa timu pinzani katika dimba lao labda ni sare. Kwa hapa Tanzania ni kama dimba la taifa kwa Simba. Lakini pia kumbuka, Kaizer wamepata sare 2 katika uwanja wa ugenini. Hii ni dalili kuwa Kaizer sio timu ya kubeza kwa mechi za ugenini. MC Alger. Ukilitazama kundi D utawaona MC Alger katika nafasi ya pili wakiwa na alama 9 nyuma ya Esperance de Tunis katika nafasi ya kwanza wakiwa na alama 11 kibindoni. MC Alger wameshinda jumla ya mechi 2 pekee, moja nyumbani na moja ugenini. Wametoa sare 3, moja nyumbani na 2 ugenini. Wamefungwa mechi moja wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Katika mechi hizi zote MC Alger wamefunga jumla ya goli 4, 2 nyumbani na 2 ugenini. Lakini pia wamefungwa goli 4, 3 nyumbani na 1 ugenini. Hadi hapa MC Alger ni wadhaifu sana katika uwanja wao wa nyumbani. Wamekuwa wakiruhusu goli nyingi nyumbani kuliko ugenini. Lakini pia hata mechi waliopoteza ilikuwa ni ya nyumbani dhidi ya Zamalek kwa goli 2-0. Lakini kubwa zaidi, ukilitazama vizuri kundi D utagundua kuwa limekuwa na timu vigogo, hivyo matokeo haya sio kipimo kikubwa, lakini pia isikufanye wadhalau wala buhawa. Baada ya kuzitazama timu zote kitakwimu, lakini pia kuona jinsi zilivyofika hapo zilipo, ni wakati mzuri kwa sasa turudi kwenye swali la msingi. Je, ni timu gani ikikutana na Simba watapata nafuu kubwa? Acha tuingie dimbani sasa tukachimbe ubora na udhaifu wao. Simba versus Belouizdad. Kati ya timu zote tatu, hii ndiyo timu ngumu zaidi. Takwimu zao ni nzuri, lakini pia wana ubora mkubwa usio na hofu. Kwanza ukiyatazama matokeo yao, walianza vibaya kutokana na athari za COVID, lakini baadaye wakaonyesha uwezo wao, hivyo kiwango chao kwa sasa kiko katika uwezo mzuri zaidi. Katika kundi B wamecheza mechi 6, wamefunga goli 6, maana yake wana wastani wa kufunga goli 1 kwa kila mechi. Takwimu zinaonyesha kuwa Belouizdad ni hatari zaidi wakiwa kwenye box la mpinzani, kwani magoli yote 6 wamefungia wakiwa ndani ya boksi. Lakini pia ni wazuri wa mipira ya vichwa, hasa wakati wa cross na kona. Takwimu zinaonyesha kati ya goli 6, 2 wamefunga kwa vichwa. Sio hivyo tu, lakini wana wastani wa kutengeneza nafasi 2 hadi 3 za kufunga goli katika mchezo mmoja. Lakini pia wana wastani wa kupiga mashuti 7 kwa kila mechi. Sio hivyo tu, wana wastani pia wa Pata kona zaidi ya 5 kwa kila mchezo. Hawa jamaa ni wazuri mno katika mashambulizi ya kushtukiza. Takwimu zinaonyesha wamefanya mashambulizi ya kushtukiza mara 7 katika mechi zote 6 walizocheza katika kundi B. Belouizdad sio timu ya kubeza hata kidogo, kwani wana kila uwezo wa kuifunga timu yoyote ile. Vitu kama kumiliki mpira sio kitu cha msingi kwao, lakini pia hupendelea kuwavuta wapinzani katika eneo lao ili kuruhusu mashambulizi ya kushtukiza. Hivyo timu nyingi zimekuwa zikiadhibiwa kutokana na kuingia katika mtego huu. Lakini pia Belouizdad ni wazuri sana wakati wa kujilinda, na hii ndio maana ya kupata clean sheet 4 katika mechi 6 walizocheza. Wana wastani wa kucheza tackles 16 hadi 17 kwa kila mchezo. Lakini pia hata makipa wao wana rekodi nzuri za kusevu mara 2 ikiwa ni wastani kwa kila mechi. Udhaifu wao mkubwa hawa jamaa ni matumizi mabovu ya nafasi wanazozipata, yaani wana asilimia 14 pekee za kubadili nafasi kuwa goli. Lakini pia kati ya mashuti 38 waliopiga ndani ya boksi ni 6 pekee ndiyo yaliyozaa magoli, huku mashuti 13 waliopiga nje ya boksi hayakufanikiwa kutikisa nyavu. Kiufupi na kiukweli kabisa, hii siyo timu rahisi kwa Simba, na kama Simba itaangukia hapa, tegemea lolote linaweza kutokea. Simba versus Kaizer Chiefs. Kwa mujibu wa takwimu, Kaizer Chiefs sio timu tishio sana. Kaizer Chiefs inategemea sana uwanja wake wa nyumbani, kwani kati ya mechi 3 alizocheza katika kundi C ameshinda mechi 2 na kutoa sare 1, huku ugenini akifungwa 1 na kutoa sare 2. Lakini pia wana asilimia 11 pekee za kubadili nafasi kuwa goli, na ndio maana katika mechi zote 6 wamefunga goli 5 pekee, huku goli moja likiwa ni la penalty na kufungwa goli 6. Jamaa hawa ni wazuri kwa mipira ya vichwa kwa kutegemea cross, lakini pia wana wastani mdogo, yaani hutengeneza nafasi moja ya goli kwa kila mchezo, huku wakifanya mashambulizi ya kushtukiza mara 3 pekee. Lakini shida kubwa ya kikosi cha Kaizer Chiefs ni nidhamu mbovu waliokuwa nayo dimbani. Wanacheza rafu zisizo na maana, hivyo ni rahisi kutoka mchezoni. Takwimu zinaonyesha kuwa hadi wanamaliza michezo ya kundi C tayari wametunukiwa kadi nyekundu 3 katika mechi 6 walizocheza. Kiufupi, Kaizer Chiefs wakiangukia kwa Simba, mechi itakuwa rahisi kwa kulinganisha viwango vya timu zote mbili. Kumbuka, Simba ina goli 9 katika mechi 6 walizocheza, ina wastani wa goli 1.5 kwa kila mechi, lakini pia ina asilimia 21 za kubadili nafasi kuwa goli. Lakini kubwa zaidi, imefunga goli 7 ndani ya boksi na 2 nje ya boksi, ikiwa na maana tosha kuwa Simba wanaweza kufunga popote pale wanapopaona panafaa. Magoli 5 ya Simba yamefungwa kwa mguu wa kushoto huku 4 yakifungwa kwa mguu wa kulia. Hapa namaanisha kila mchezaji anaweza kufunga kwa nafasi yake, lakini pia wana wastani wa kupiga mashuti 7 kwa kila mechi na kugongesha besela mara 2. Sio hivyo tu, lakini cha ziada ni wazuri zaidi kwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza. Magoli ya vichwa kwao sio dili kivile, kwani hawajafunga hata moja na hata kona kwao hazina faida, bali wanaweza kuweka mipango yao kuanzia kwa Manula na kumalizia kwa nyavu za mpinzani. Kwa takwimu hizi, Kaizer Chiefs ni timu nyepesi sana kwa Simba. Kama unaweza kupiga dua katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan au kupiga fire siku ya Jumapili, anza kuomba Simba ikutane na Kaizer Chiefs. Simba versus MC Alger. MC Alger ni miongoni mwa timu vibonde kitakwimu. Hawa jamaa hawako vizuri nyumbani wala ugenini. Wameshinda mechi 2, moja ugenini na moja nyumbani. Wamefungwa mechi moja nayo katika uwanja wao wa nyumbani. Wametoa sare 3, moja nyumbani, 2 ugenini. Wamefungwa goli 4, 3 nyumbani, 1 ugenini. Wamefunga goli 4, 2 nyumbani, 2 ugenini. Hawa wakikutana na Simba maana yake wanaweza kufungwa kwao halafu wakaja kwa Mkapa wakafungwa pia. Hawa jamaa wana asilimia 9 tu za kubadili nafasi kuwa goli. Yaani ukichukua asilimia 21 za Simba utaona kuna tofauti ya asilimia 12 Simba ikizidi MC Alger. Kiufundi kabisa MC Alger wanafungika tena bila kujali aina ya uwanja. Waarabu hawa huwezi hata kuwalinganisha na Kaizer Chiefs. Hawa wamechoka zaidi. Hivyo kama ni maombi inabidi uyaelekeze zaidi hapa. All in all, mpira unadunda. Hivyo Yeyote atakayepangiwa na Simba lolote linaweza kutokea. Kama kawaida yetu SoccerData tutakuwa kazini kuhakikisha tunaichambua timu itakayopangwa kiufundi zaidi. Leo tumegusagusa tu. Sasa hili haya yote yawezekane kirahisi, fanya kitu kimoja. Kwa umoja wetu na urafiki tuliokuwa nao kwa muda mrefu sasa, subscribe utakuwa umetuunga mkono. Lakini pia usisahau kuniandikia hapo chini unaomba Simba ikutane na timu gani kati ya hizi tatu. Hadi wakati mwingine, kwa heri.